Nisamehe sana Mr. Hans.
Nani kakutuma? Niambie nani kakutuma? Nani kakutuma? Niambie nani? Nani kakutuma? Nani? Peter. Inamaanisha na wewe upo katika jambo pia? Nani kakutuma? Nani? Niambie nani kakutuma?
Atasema
Nani?
Samdai. Samdai ndio kanituma.
Samdai ndo nani? Samdai ndo nani sema?
Twalibu. Twalibu ndio kanituma mje. Wewe ndio maana kwamba nije nikuue.
Inamaanisha Twalibu kwa nyuma haya yote, si ndio?
Stance. Mbona huko?
Vipi unatumia?
Umeanza kutumia tangu lini hiyo Stance?
Ugumu wa maisha na mawazo niliyokuwa nayo yamenifanya nitumie kitu.
Lakini unajua kwamba ni hatari kwa afya. Sio vizuri kabisa ni kwa afya. Na imani hata naye mwenyewe kwamba kipindi hicho ina ushawahi kuniambia kuhusiana sana hiyo sigara. Sasa iweje kwamba wewe unatumia? Samahani kwa jambo lililotokea Mr. Hans, yaani sikulitarajia kabisa ni kiongozi wangu.
Kwa hiyo umelipa shilingi ngapi uje kutoa uhai wangu?
Swala la hela kwangu mimi yani alikuwa kabisa swala la msingi. Ila familia yangu, mama yangu, Samdai mimi alinitishia kusema kwamba nisipokuja kukua wewe basi familia yangu mimi itakuwa katika hali ya matatizo. Kwa hiyo ndio maana nikaamua tu nijiriski kwa hali na mali, kwa sababu najua kwamba kiongozi wangu wewe.
Ni kweli watu wanatumia udhaifu wetu kwa ajili ya kutuumiza sisi. Sasa iko kiwango alichokupa ni kishingapi kusema kwamba unaweza ukatoa uhai wa mtu?
Milioni 2.
Peter, Peter, milioni 2, 2 million kwa ajili ya kuondoa uhai wa mtu. Wewe una akili kweli? Yaani una akili kabisa yani mwanangu. Nisikize nikwambie. Nisikize nikwambie. Najua mimi siwezi kukuua kwa sababu ni kijana wangu mwaminifu sana. Nashangaa kukuta mazingira kama haya. Ila sawa. Nakuomba kitu kimoja. Na imani mama yako sasa yuko sawa, si ndio? Sasa nakuomba kitu kimoja. Nataka utoke hapa. Uame kabisa huu mji. Utakuja kuingia matatizoni. Safari nyingine nikija nikakuona, Sitokuonya. Nitakupasua ubongo. Sepa.
Lakini
Sepa.
Mr. Hans, kila la heri.
Samahani baba.
Ndio baba.
Nilikuwa na swali nahitaji nikuulize kama hutojali. Hivi kwani mtu akiweka rasta anaonekana ni muuni?
Baba, kwanza leo umenifurahisha sana. Leo nimefurahi sana katika siku zote nilizokutambua wewe. Hatujawahi kukaa kama hivi au kataka labda kuniuliza jambo. Hebu labda nikueleweshe kuhusu swala hili za rasta. Rasta anaifuga rasta ipo mara hizi mara mbili au hata mara tatu. Kuna mwingine akifuga rasta kimuonekano wa mtazamo wa watu anaonekana muuni kwa vile anajiweka ovyo ovyo, mchafu mchafu nini. Lakini kuna wengine wanaweka rasta unakuwa wastaarabu, wasafi nini. Basi rasta ukiziangalia bado sijazielewa zaidi, lakini inategemea na utaratibu wa mtu mwenyewe mfugaji wa rasta. Yaani hapa kama kuna kijana mmoja hapo anafuga vizuri tu na haonekani kama muuni muuni, ila hawa wengine hawa akiweka rasta mchafu mchafu na hii mibange mibange yao hiyo wanaovuta vuta, basi ndo kabisa anaonekana muuni kabisa.
Kwa mantiki hiyo inamaanisha pia kimtaani mtaani mtu akifuga rasta inaonekana ni muuni, si ndio?
Eh,
Sawa. Kwa hiyo ni wapi ambapo hapa naweza nikampata mtu anaweka rasta?
anaiweka rasta. Ni hapo kuna kijana hapo anaweka weka rasta.
Basi sawa, asante.
Sasa mbona unaondoka baba? Basi lakini basi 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 baba. Baba. Kumbe umeniuliza maswali yale nia na madhumuni na wewe ukaweke rasta. Kutegemea kabisa yani baba. Yaani kumbe na wewe upo hivi. Na kumbe unauhitaji sana uuni, yani kumbe na wewe ni muuni yani. Unamaanisha wewe muuni yani. Sikutegemea. Yaani afu sikuelewi elewi kabisa wewe. Wewe ni askari. Yaani ni unajifanya wewe ndio muuni. Yaani wewe ni mtu gani kwanza wewe? Eh? Mbona ueleweki babangu?
Mzee, pata maisha yako, ya kwangu hayakuhusu.
Yaani mimi nakwambia nipate maisha yangu. Umeniuliza swala la rasta hapa. Ni rasta unaika rasta. Aye manywele sima uchafu tu kuweka weka kichwani kama hivyo. Huu ni mtupu kuendekeza endekeza mambo kama haya. Eh? Mnapotea sana vijana nyinyi sasa hivi. Eh? Yaani hiyo. Sijui wewe ngoja tu.
We mtoto, yaani we mpumbavu sana yani. Mwaka mzima umekaa huku ndo unakuja kutuona leo. Sio Ansi mnaomjua mimi. Ansi mwenye pesa zake, Ansi mwenye kujilemba na karembeka. Leo unakuja kwangu mimi minywele kama shetani.
Minywele kama chizi. Ah! Yaani wewe balanguu kweli wewe.
Nisikize nikwambie, nimefanya haya yote kwa ajili ya usalama wenu.
Usalama wetu? Usalama gani? Umekutana na dada yako hapa unamwambia usalama. Usalama wa nini? Usalama wa raia? Jiangalie. Hakuna kitu kama hicho.
Nisikize nikwambie bibi, nimekuja hapa na jambo moja. Hilo jambo nachokitaka mimi hapa, nataka hapa niwatoe, niwachukue, niwapeleke sehemu nyingine. Yaani hapa nataka muame.
Utuhamishe? Utupeleke wapi? Mtoto wewe una akili sana. Yaani wenyewe tumekaa tumetulia, tunakula ugali wetu, tunakula bamia zetu, angalia afya zetu zilivyo. Ah, bangi lako sasa linakuchanganya eh? Sasa kama hilo bangi lako linakuchanganya, huko huko na pumbavu wenzio, mbwa kachoka wewe, mbwa koko wewe, hapa hatoki mtu.
Sasa nisikilize, yaani utake usitake, hapa mtotoka, na nafanya yote yani kwa ajili ya usalama wenu. Kwa hiyo usinichanganye wala kunitibua, sawa? Mtake msitake,
Hapa sisi hatutoki. We Ansi, Ansi njoo! Mjukuu wangu, hivyo kaka yako ana akili kweli?
Kakaangu nani?
Una kaka wangapi?
Unataka kusema Ansi ndo unamzungumzia hapa?
Huyo huyo Ansi kaja nakwambia hapa, lafu lafu nakwambia, chafu chafu, minywele nakwambia limeweka mirasta.
Kwa hiyo Ansi kaeka rasta.
Mirasta nakwambia kama kibwengo.
Kaeka lini? Mbona mara mwisho nimeona naye ana kipara chake tu kama kawaida, nywele zake za kipilipili zile zimesokotana. Hizo rasta kaeka lini? Yaani anahangaika yule.
Kapagawa.
Ehe, kakwambiaje?
He. Basi nakwambia kaja hapa nikwambie. Kaja hapa ananiambia, oh, mimi nimekuja hapa, nimekuja nataka nikuhamisheni wewe na mjukuu wako. Nikamwambia utuhamishe mimi na mjukuu wangu utupeleke wapi? Ah, kwa sababu niwapeleke katika usalama, taifa la usalama. Hey, nikamwambia hapa hatoki mtu, chizi mkubwa we. Nikamchamba akaondoka.
Yaani hiyo sijui usalama sijui nini kitu gani, anapenda sana kuongea kuhusu usalama. Sielewi yule mtu ana shida gani. Yaani sijui kuna mambo yake anafanya ya magendo, mimi hata simuelewi. Sijui ni jambazi mjukuu wako. Kwa sababu mimi mwenyewe aisha kuniambia anakuwa kimya kwa sababu ya usalama wetu sisi. Sasa sijui usalama gani. Mbona sisi tuna amani tu. Atuhamishe hapa tuende wapi sisi?
Sasa nikwambie hapa hatutotoka. Yeye aendelee tu kuvuta bangi lake kama shetani.
Ataanza kuokota makopo. Sisi tupo hapa.
Sali sala zako za mwisho, maana muda wako ndo umefika. Ukamwone Sagodi.